Watu. Kuna nabii fulani hapa Kenya mwaka 2006 alizungumzia hilo jambo. Jioni labda naweza nikamuonyesha, nitakuwa namuonyesha siku ya kesho. Alikuwa anazungumzia kwamba alionyeshwa kwamba Yesu atakuja na watu watanyakuliwa kwenda polisi kuripoti kesi zao, eti watu wamenyakuliwa. Yesu akija, nani atasimama? Nani atasimama? Hakuna atakayesimama. Wacha tuombe. Baba, tunashukuru kwa sababu ya uwezo wako. Muda huu mfupi tunapozungumzia neno lako, wacha Biblia na ituongoze na itukamilishe ili tuweze kupata kweli yako, hatimaye tuweze kujazwa Roho Mtakatifu. Tumeomba katika Kristo na hata kuamini. Amen. Injili ya unyakuzi, a message, ase ekegusina kiago kwana, the message of rapture, the rapture message. Okoire igoroki bobisi. Msomaji, kitabu cha Mathayo. Hapa ndio jamaa alisoma Mathayo 24. Alafu kesho tutakuwa tunazama ndani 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 kuhusu habari za kifo. Takriban siku mbili hivi tutakuwa tunaangalia habari za kifo. Na baada ya kuangalia habari za kifo, tutaangalia ni siri gani ya kuweza kufanikiwa kifedha. Msomaji, kitabu cha Mathayo 24 aya anzia aya 40.
24 aya 40.
Inasema,
Ngoja nifike pale. Aya 40 inasema, watu wawili watakuwa shambani,
watu wawili watakuwa shambani,
naye mmoja atatwaliwa
naye mmoja atatwaliwa na mwingine ataachwa.
na mwingine ataachwa.
41 inasema
41. Wanawake wawili watakuwa wanasaga pamoja,
wawili watakuwa nasaga pamoja,
naye mmoja atatwaliwa
naye mmoja atatwaliwa na mwingine ataachwa.
na mwingine ataachwa. 42.
Achia tu pale msomaji. Kwa hiyo wapendwa, sehemu nataka tuweze kuelewa, hata kama mtatoka hapa bure na bila kitu chochote, nataka kutoka na kitu hichi. Mungu wetu haji kunyakua. Na kipindi Biblia inasema kwamba mmoja atatwaliwa na mwingine ataachwa, ina maana yake. Yesu wetu haji kunyakua watu, haji kuchukua watu, kwa lugha nyingine haji kuiba. Wewe unaweza ukaenda kuiba kwako? Unaweza ukaenda kuiba kwako? Sasa huyu jamaa alikuwa anasema kwamba Yesu atakuja aibe watu, ataiba mmoja na mwingine atafanya nini? Ataachwa. Asichokuwa amekielewa na wale ndugu zangu ambacho hawajakielewa ni hichi hapa. Yesu haji kunyakua watu wake, bali Yesu anakuja kuchukua. Sasa nataka tuweze kufafanua hichi kifungu, na baada ya kukifafanua tuingie katika huduma ya leo. Haleluya. Sasa msomaji, nataka tuone kitabu cha Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza
Pale 4.
4:13.
Wathesalonike wa kwanza 4:13.
13. Endelea.
Lakini ndugu, hatutaki mkose kujua kuhusu wale waliolala mauti,
Kwa hiyo ndugu zanguni mnaonisikia, hatutaki tutoke hapa msielewe habari za waliolala mauti,
ili msihuzunike kama watu wengine wasiokuwa na tumaini.
ili msihuzunike kama watu wengine wasiokuwa na nini? Na tumaini.
Tumaini.
Nataka muweze kuchukua mambo makuu pale. Kwa kizungu naiweka vizuri. Don't be ignorant.
But I could not have you to be ignorant, brethren, concerning them which are asleep, that ye sorrow not, even as others which have no hope.
Are asleep. Kama wale wengine wasiokuwa na nini? Na tumaini.
Tumaini.
Kwa hiyo tunaona kwamba wasiokuwa na tumaini ndio watafanywa nini?
Huzunika.
Ndio wataachwa hapa. Kipindi umeweka tumaini lako katika maisha yako mwenyewe, haujamwekea Mwenyezi Mungu, siku Yesu atakapokuja, kama hauna tumaini, atakuchukua kweli?
Hapana.
Atakuchukua? Kwa hiyo hii Biblia jamani, tusiisome Biblia kama gazeti, inajieleza yenyewe. Msomaji endelea.
15.
Kulingana na neno la Bwana mwenyewe,
Kulingana na neno la nani? La Bwana mwenyewe.
Tunawaambia kwamba sisi ambao bado tuko hai,
Sisi ambao tuko hai, hapo ndio kuna kitendawili sasa, nataka tuweze kukipata vizuri.
Sisi ambao bado tuko hai, tuliobaki hadi kuja kwake Bwana,
Tuliobaki hadi kuja kwake Bwana,
hakika hatutawatangulia waliolala mauti.
Hakika, halo, hakika ntokoraki ntoko batanga na rawe bakoraki barareti.
Mtoko watanga na iba barari
Kiswahili iko hivyo, yaani mmoja atakuwa analima na mwingine atafanya nini? Atachukuliwa. Kwa hiyo yule aliyetangulia alilala katika tumaini la Yesu. Yesu akikuja atafanya nini? Si kwamba Yesu atakuja kunyakua. Our God is not a God of rapture. God will not come to his garden to do what? To steal. God is coming to pick. Is coming to take his people. Msomaji endelea.
15, 16. Kwa maana Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni akitoa amri kwa sauti kuu, pamoja na sauti ya malaika mkuu na sauti ya tarumbeta ya Mungu, nao waliokufa wakiwa katika Kristo watafufuka kwanza.
Haleluya. Watafanya nini? Haleluya.
Amen.
Kumbe Yesu hakuji kufanya nini?
Kuipa
Atakuja, na atakuja kwa kishindo kikuu, na atakapofika hata wale waliolala wakiwa katika tumaini lake watafanya namna gani?
atakuja watafufuka kwanza,
Watafufuka kwanza.
atakuja kwa siri.
Hatakuja kwa siri. Haleluya.
Amen.
Sasa huyu jamaa anaposema hii jambo, mimi namuitanga ni mkora. God cannot come to rapture. He will come to take what belongs to him. And what does not belong to him, what will happen unto it? Itachomwa katika ule moto wa nini?
Kwa milele.
Wa milele. Ndio maana mtumishi jana alileta hiyo injili ikashika vizuri. Akasema namna gani? Vitu vinavyosumbua wanadamu ni vitu vingapi? Dhambi. Cha pili, tuipange vizuri. Mtu wa kwanza anayesumbua ulimwenguni, Shetani. Shetani akaleta dhambi. Dhambi inakuwa namba 2. Na baada ya dhambi nini katokea? Kifo. Na baada ya kifo nini kinatokea? Hell. Kwa hiyo wale ambao watakuwa wamemkubali Yesu ndani ya maisha yao watafanya nini? Wataamushwa. Na hata wapi? Na waliokuwa wamemkataa Yesu watabaki wapi? Watabaki hapa duniani katika moto wa milele. Msomaji, soma aya 17.
Aya 17. Baada ya hilo sisi tulio hai
Baada ya hiyo sisi tutakao tunabaki kuwa hai,
tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao,
tuliosalia tutanyakuliwa pamoja.
na
Haleluya. Kumbe waliolala katika Kristo na sisi tumebaki hai, tumeweka tumaini kwa Yesu Kristo. Sasa hao ndio Yesu atafanya nini?
atawachukua.
Atawachukua. Kwa Kiingereza sana namna gani? Hapo kwa Kizungu 17 nasema
17. Then we which are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds,
we shall be caught up together in what? In the cloud. So to meet the God in where?
to meet the Lord in the air. In the air.
In the air. Kwa hiyo God is not coming to rapture people. God will come and take what belongs to him.
Amen.
Kwa hiyo wapendwa, usidanganyike kwamba kuna injili ya unyakuzi. Nyasaye tagucha gokora ki? Tagocha kuiba. Agucha gokora ki? Koiya. Tagocha kuiba. Nyasaye ndiye Mungu wa mbingu na nchi. Na kama yeye ndiye Mungu wa mbingu na nchi, anafanya nini? Atakuja na atachukua vilivyo vya ambavyo si vyake, atavichoma.
Vyake.
Kwa sababu yeye ndiye alifanya nini? Aliviumba. Mungu awabariki.
Amen.
Message fupi ambayo inaeleweka, si mambo ya unyakuzi. Ukisikia mtu anakuambia kwamba Yesu anakuja kunyakuliwa, mwambie ayenki.
Obulimo.
Ayeno?
Monyaborimo.
Ile jina kuna aye nekebe. Ukisikia mtu anakuambia kwamba unanyakuliwa, motebi ayenki aye nekebe. Nyasaye abaseseni ase okwancha kwaye. Sabe. Baba, jina lako liweze kuinuliwa na utukufu wako uje, maana wewe si Mungu wa kuja kunyakua, wewe unakuja kuchukua vilivyo vyako, na vyote ambavyo havitakuwa vyako tunajua hakika utaviteketeza. Tunaomba kwamba ujumbe unapokuja kwetu tuweze kuupokea kama jinsi ulivyo, ili uweze kutujenga kiroho na kimwili, hatimaye tujiandae kwa safari ya kuja kwako mara ya pili. Tumeomba katika Kristo na hata kuamini.